Wamesema hayo kufuatia serikali kuahidi kuwa iko mbioni kujenga reli kutoka Mtwara mpaka Mbamba Bay na matawi kwenda Liganga hadi Mchuchuma ili kusafirisha madini yatakayochimbwa na kumtaka mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga kusimamia utekelezaji wa miradi hiyo.
Ajaribu kujitahidi kusimamia miradi hii ambayo imetajwa na serikali ili iende vizuri, ili tupate kunufaika.
Tumekuwa na kiu ya kutaka maendeleo ya mradi wa Mchuchuma na Liganga uanzishwe mara moja, na taarifa yake tulikuwa tukipata miaka mingi sana, lakini haitekelezwi.
Na mbunge amefika bila kupingwa. Wawili, mmoja huyo rais anahitaji kushinda kwa kishindo.
Awali akizungumza katika mkutano wa kampeni wa mgombea mwenza wa kiti cha urais baada ya makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwasili wilayani Ludewa mkoani Njombe, mgombea ubunge wa jimbo hilo Joseph Kamonga amesema kuwa wananchi wanashauku kuona ujenzi wa barabara kutoka Itoni hadi Manda Ziwa Nyasa unakamilishwa mapema.
Barabara hii imekuwa kero kubwa kwa Ludewa kwa sababu wilaya yetu ilianzishwa mwaka 1975, ila msimu wa mvua inakuwa ni changamoto sana kufika Njombe. Kwa hiyo ikianzia Manda pale bandarini hadi kuunganisha na Itoni pale Njombe kwa kiwango cha lami, itakuwa ni ukombozi mkubwa kwa wanaludewa.
Naye makamu wa rais na mgombea mwenza wa urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan amewatoa shaka wananchi wa wilaya ya Ludewa kuhusu suala la fidia kwa waliopisha miradi ya Liganga na Mchuchuma.
Kwa upande wa fidia, mkataba wa mradi ule unataka fidia ilipwe na mwekezaji, lakini kuna ujanja umefanywa kuonesha kwamba fidia ilipwe na serikali. Sasa hapo bado tunaendelea na mazungumzo, ila serikali imeshafanya tathmini, tunaendelea kumbana mwekezaji alipe fidia. Lakini katika kuupa nguvu mradi, serikali tunakwenda kujenga reli itakayotoka Mtwara mpaka Mbamba Bay, lakini matawi ya reli yatakwenda Mchuchuma na Liganga.
Kutoka katika wilaya ya Ludewa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.